Saa majeshi ya malaika wa mbinguni wafurahi, tushangilie wakati wa ibada hii ya usiku. Asante. Tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mtakatifu Yosefu, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Na mimi naitwa Shemasi Mugara Ezekiel James, ni mzaliwa wa parokia ya Mabamba, kigango cha Mabamba. Mimi nimezaliwa tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 1996 kule Mabamba. Baada ya hapo nikaendelea na masomo kama kawaida shule ya msingi huko huko Mabamba, lakini baadaye nikabahatika kwa kweli kuchaguliwa kujiunga na seminari ndogo ya Mtakatifu Yosefu Iterambogo iliyopo Kigoma. Hapo nimesoma kuanzia form 1 mpaka form 4. Na baada ya hapo nikajiunga na shule ya wavulana ya sekondari iliyoko Sengerema inayojulikana kama Sesesco, Sengerema Secondary School. Kumbe nimesoma kidato cha 5 na cha 6, na baada ya hapo nikawiwa kumtumikia Mwenyezi Mungu, kurudi katika jimbo na kuomba kutumika katika jimbo hili la Kigoma. Nikajiunga na nyumba ya malezi hapo Iterambogo mwaka 2016. Basi nikajiunga pia na seminari kuu ya Mtakatifu Anthony wa Padua. Kwa kweli kuchaguliwa tangu mwaka 2016 mpaka 2020. Kwa kweli kilichonivutia kujiunga na wito wa upadre hakikuja nilipomaliza form 6, lakini kilikuja tangu zamani, tangu nikiwa shule ya msingi. Kitu hicho naomba nikiseme wazi, ni mbiu ya Pasaka. Kuna wakati nilikuwa nikiwasikiliza mapadri wakiipiga mbiu, wanapiga kuonyesha ushindi wa Kristo mfufuka, mpaka nasisimka. Kwa hiyo ile mbiu ya Pasaka ilivyokuwa inapigwa ilikuwa ni kivutio kikubwa sana cha mimi kuijongea altari. Na bahati nzuri nimekuwa shemasi nami nikaipiga kwa kweli, kwa kujitahidi, siwezi kusema vizuri, lakini niliipiga ile ile iliyoniita nami nikaipiga. Sasa majeshi ya malaika wa mbinguni wafurahi, tushangilie wakati wa ibada hii ya usiku. Kwa kweli nilijiandaa baada tu ya kuwa shemasi, nikawa ninajiandaa kuipiga mbiu, na nilikuwa hapa seminarini Iterambogo ambapo nipo kwa utume. Lakini baba askofu, kwa sababu jimboni hakuna shemasi, akapenda mimi niende kuwa naye wakati wa Juma Kuu. Hivyo basi nikaombwa na mkuu wa seminari Father Patrick Mahinja, akaniambia na kunipa taarifa hiyo. Kwa kweli nilipokea kwanza kwa mshtuko, kwa sababu ni mara ya kwanza kupiga mbiu ile halafu katika kanisa kuu Kigoma. Kwa hiyo nilipokea kwa mshtuko, lakini mshtuko uliochanganyikana na furaha. Kwa nikaenda huko nikaanza mazoezi makali sana mara moja, na nilijisikia furaha kweli. Na siku hiyo naimba, kwa kweli ilikuwa ni mtetemo uliochanganyikana na furaha. Matokeo yake waumini waliosali waliyaona, siwezi kusema zaidi. Kule Ntungamo nimekaa kwa muda wa miaka 3 tangu 2016 mpaka 19 nilikuwa huko kwa masomo ya falsafa. Baada ya kutoka hapo nikachaguliwa kuelekea Dar es Salaam Segerea, ni seminari kuu ambapo nimesoma kuanzia mwaka 2020 mpaka 2024. Kumbe baada ya kutoka Ntungamo nikaelekea Segerea. Kwa Kwa kweli changamoto ni nyingi sana zilikuwepo katika njia hii ya wito. Ni nyingi, lakini kutaja changamoto huwa ninachelea sana, kwa sababu tangu nikiwa Ntungamo nilishika falsafa ya mwanafalsafa mmoja anayejulikana kama Karl Popper. Mwanafalsafa huyu alisema maisha ni kutatua matatizo. Kwa hiyo changamoto zote nilizokutana nazo kwa kweli sikuzichukulia kama mzigo au vipi, kwa sababu nimeshikilia falsafa hiyo mpaka leo. Si leo tu, falsafa hiyo ni ipo katika maisha yangu. Lakini vile vile baada ya kwenda Segerea nikachanganya falsafa hiyo na teolojia. Teolojia hiyo inatoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 2 aya ya kwanza mpaka ile aya ya mwisho katika sura hiyo hiyo. Sura ile inaeleza vizuri sana maana ya mtu kuitwa, na inaanza hivi: mwanangu, ukija kumtumikia Bwana weka tayari roho yako kwa kujaribiwa. Kwa hiyo ukichanganya falsafa hii niliyoitoa Ntungamo nikajumlisha na teolojia ile, kwa kweli nilipata kitu ambacho kilinifanya nisione kwamba nisiaite matatizo, lakini niite ni maisha. Kwa hiyo matatizo yote niliyokutana nayo niliona kama maisha. Kwa kweli siku ile ya makanzu niliona kama ushemasi mdogo. Nilijisikia furaha na nakumbuka vizuri sana siku ile iliambatana na mvua kiasi kuanzia mwanzo wa misa mpaka mwisho. Kwa hiyo hali ya hewa ya Bukoba ilikuwa nzuri, mioyoni furaha kubwa. Kwa hiyo siku ile naikumbuka mpaka leo. Na kwa kweli baada ya kuyavaa yale makanzu nilishinda na kanzu ile wiki nzima, isipokuwa tu wakati ninaenda kitandani, kumaanisha kwamba nilikuwa nina furaha kubwa kweli kupata kanzu. Kwa kweli kwa mshangao mkubwa, baada ya kurudi na kanzu, wale marafiki zangu niliosoma nao walianza kuweka heshima ambayo mimi niliogopa. Unajua, wakati mnaishi kawaida ni marafiki level moja, mnakuwa mnataniana, mnaongea baadhi ya story, lakini baada ya kurudi kuwa waliponiona na kanzu hawakuwa kama zamani. Wao walianza kuweka umbali, hawakunitembelea ovyo nyumbani kama ilivyokuwa zamani. Nikaona kabisa watu hawa wanaona kitu ndani ya kanzu, lakini zaidi ya yote ni ndani ya moyo ambao Mwenyezi Mungu aliniita. Uchungaji ilikuwa kituo cha kiroho Mwilamvya. Baada ya kutoka nyumba ya malezi ya Watakatifu Petro na Paulo, Baba Askofu akanituma pale kufanya uchungaji mdogo. Pale nilifanya uchungaji mdogo takribani miezi miwili tu, na baadaye nikaenda nyumbani kujiandaa na safari ya kuelekea Ntungamo. Hapo nimefanya kwa miezi miwili. Baada ya kutoka hapo, kwa kweli nilienda huko seminarini, na baadaye, yani baada ya mwaka mmoja nikarudi, Baba Askofu akanituma kwenda parokia ya Kasangezi. Na kwa kweli ni parokia yangu ya kwanza kurudi na kanzu kama nilivyokuambia pale mara ya kwanza. Kwa hiyo nilijivunia sana kutembea na kanzu, na wanaopajua Kasangezi kuna vumbi jingi kweli. Kwa hiyo nilikuwa ninavaa kanzu bila kujali vumbi, natembelea jumuiya na familia nikiwa na kanzu. Nakumbuka siku moja Kasangezi nilimkuta mama mmoja analima katika pitapita zangu za jumuiani huko, ilibidi nimsaidie kulima nikiwa na kanzu. Alilalamika sana, lakini hakujua furaha yangu ya kuwa na kanzu ile. Kwa hiyo utume wa pili ukawa hapo Kasangezi. Lakini mwaka uliofuata nilipangiwa wa uchungaji Nguruka. Nguruka kule nilifanya uchungaji vile vile, nikaendelea kuipenda kanzu kama zamani. Lakini baada ya hapo mwaka uliofuata Baba Askofu akanirudisha tena Kasangezi. Kumbe Kasangezi ni parokia ambayo nimefanya uchungaji mdogo mara mbili. Kumbe Kasangezi hapo nimepatumikia mara mbili. Baada ya Kasangezi, yani nilipoenda Segerea, nilipotoka Segerea mwaka wa kwanza Baba Askofu akanituma kwenda parokia ya Janda. Kumbe Janda huko Nilifanya utume kwa miezi ile ile miwili ambapo ni uchungaji mdogo vizuri kabisa, nikiwa ninatumikia parokiani na shuleni. Baada ya kutoka Janda, Baba Askofu akanituma kwenda uchungaji mdogo Kasanda. Kumbe Kasanda pia nikaenda nikafanya uchungaji mdogo huo pale parokiani, lakini vile vile nikawa ninahusika shuleni, ingawa barua yangu ilikuwa imeagiza niende shuleni. Basi kwa sasa ninafanya uchungaji katika seminari ndogo ya Mtakatifu Yosefu Iterambogo iliyopo Kigoma. Baada ya kupata daraja ya ushemasi tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2025, Baba Askofu ndipo aliponituma kufanya uchungaji hapa, kuwalea wadogo zangu ili nao siku moja waweze kuiona njia hii ya upadri kwamba inawezekana na wajiunge kwa wingi ili tufanye kazi hii ya ukombozi katika jimbo letu. Ya ushemasi nilikuwa na furaha kubwa sana. Macho yangu hayakuamini, moyo na wenyewe haukuamini, lakini kwa kweli niliona kama nimetunukiwa na Mwenyezi Mungu jambo kubwa kweli, jambo kubwa sana ambalo kulielezea itakuwa kazi kubwa sana. Lakini ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa wema wake amenistahilisha kuwa shemasi. Kwa hiyo ni vigumu kueleza sana ile namna niliyojisikia, lakini itoshe kusema kwa maneno ya kibinadamu kwamba nilikuwa na furaha kubwa sana. Siri kubwa nayoweza kuwaeleza wale ambao wanapenda kuwa mapadre, ukitaka kuwa padre ukae karibu na mapadre. Sentensi hiyo nilipata mwanzo kabisa nilipokuwa naandika maombi ya kuja seminari ndogo ya Iterambogo, kwa sababu wakati ule Father Mashanya akiwa ni paroko msaidizi parokia ya Mabamba ndiye aliyehusika katika kunisimamia mimi kuwa padri, na nilikaa karibu naye sana. Nakumbuka hata wakati fulani, wakati tunaandika barua na tunajaza fomu za kuja seminari ndogo ya Iterambogo, mimi nilichukulia mzaha baada ya kuona uwezo wa mzazi ni mgumu, hawezi kunisomesha shule kama hiyo. Kwa hiyo niliamua kukata tamaa, naye akaanza kunifuata, njoo, ananifuata, njoo, njoo, ujaze barua, ujaze, uandike barua, ujaze fomu. Yote hayo alikuwa ananiambia. Kwa hiyo kukaa kwangu karibu naye, kumbe yeye aliona kabisa kwa kijana huyu kunaweza kukawa na wito, ndiyo maana akafanya vile. Na right, kama asingefanya vile, labda wito wangu ungeishia pale. Kumbe vijana wote wanaotaka kuwa mapadre wakae karibu na mapadre. Kwa kweli aliyechagua njia ya kuwa padre amechagua njia sahihi sana, kwa sababu upadri ni kazi ambayo inamuhusisha Mungu. Mwajiri ni Mungu mwenyewe, na kama mwajiri ni Mungu, waajiriwa wote wanasimamiwa na Mwenyezi Mungu, na mshahara wake ni ufalme wa mbinguni. Kumbe mtu anayedhani kuwa padri amepotea anakuwa kidogo na uelewa mdogo wa tukio lenyewe, kwa sababu hadhi ya upadri ni hadhi kubwa sana ambayo hata malaika wanaiogopa. Kwa kweli kuwa padri ni jambo zuri sana na ni jambo ambalo mwanaume yoyote ambaye ana fursa ya kufanya hivyo ingefaa apambane aweze kufikia lengo ambalo liko ndani ya moyo wake, aweze kumtumikia Mwenyezi Mungu. Maana mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Na kwa sentensi hiyo ya Bwana wetu Yesu Kristo, maana yake hawatakuja watoshe. Kwa hiyo vijana wote wanaohitaji kuwa mapadri wapambane, wasikate tamaa, wamtumainie Mwenyezi Mungu na wawe na nia thabiti ya kuwa mapadri na kumtumikia Mungu katika shamba lake. Basi kwa nafasi ya kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha na wito. Kwa kweli hiyo ni nafasi ya kwanza, sio kwamba imezoeleka kusema hivyo, hii inatoka moyoni kabisa. Lakini kwa nafasi ya pili napenda kumshukuru Baba Askofu ambaye tangu naandika maombi amekuwa bega kwa bega kunipeleka huku. Upendo wake ni mkubwa sana kwangu.
Sapoti yake kwenye wito huu haielezeki. Kumbe napenda kumshukuru Baba Askofu Joseph Mrora. Mwenyezi Mungu ambariki sana katika utume wake, lakini vile vile amjalie maendeleo mema sana, azidi kulitumikia kanisa la Kigoma. Kwa nafasi ya tatu, napenda kuwashukuru wazazi wangu ambao waliniruhusu mimi kuja kwenye wito. Labda wangekataa na kuweka ugumu, ningeogopa na nisingefika huku, lakini wao wakafanya kuniruhusu nami nikawa hapa hii leo. Namshukuru kila mmoja. Wapo wengi sana ambao wamejitoa kwa hali na mali kuniombea, kunipa vitu na nini na vingine ili niweze kufika hapa. Nawashukuru sana kwa nafasi zao. Siwezi kuwataja wote, lakini wao wanajifahamu, na kila Mkristo ninamshukuru sana kwa maombi yake juu yangu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana.